Ni taarifa ya kusikitisha, taarifa ya huzuni, taarifa ambayo imewaliza watu wengi, hasa kwa ughafla wake, hasa kwa namna ambavyo marehemu alikuwa anapigania taifa. Tunafahamu kuna wakati alipigania ikafikia steji akasema anajiuzuru. Siri imefichuka chanzo cha kifo hiki. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele. Tunafahamu alikuwa ni spika, tunafahamu alikuwa ni kiongozi mwenye maadili mazuri na taifa lake. Alikuwa ni kiongozi ambaye anatamani taifa lifike mahali fulani pazuri, hasa katika masuala mazima ya maendeleo. Hatimaye mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Waswahili wao wanapenda kusema vizuri huwa havidumu. Labda nikupe historia yake fupi ya marehemu spika wa bunge lililopita Job Ndugai. Spika wa bunge Job Justin Ndugai, bunge lake lilikuwa na mambo mengi mbalimbali kuanzia maisha yake, siasa, mpaka akaamua kujiuzulu. Nadhani nafahamu bunge lake kidogo lilikuwa na heka heka za hapa na pale, tukiangalia vyama pinzani, tukiangalia namna ambavyo alikuwa anatamani taifa lifike na vitu vingine vingi sana ambavyo vilimpelekea hatima yake kujiuzuru. Sasa nataka nikupe historia yake fupi ili tuweze kuelewa na niweze nikakupa kwa nini kifo chake kimeweza kumkuta siku ya leo. Kwa nini umauti umeweza kumkuta? Kwa sababu ni ghafla, na tunafahamu kwenye kula alikuwepo anaendelea kupigania kwenye vinyang'anyiro na alipita, lakini mwisho wa siku umauti umemkuta. Na angekuwa sio mtu mwenye afya njema, tunatarajia au tungetegemea kwamba tusingemuona akiwa yupo kwenye siasa, lakini mwisho wa siku alikuwa na afya njema na umauti umemkuta tu ghafla. Sasa mimi na wewe hilo nataka nikupe updates kamili ili tuweze kuelewana kwa nini umauti umemkuta siku ya leo. Job Ndugai alizaliwa Januari 21 mwaka 1963. Elimu yake ya msingi alipata katika shule ya msingi Matare kuanzia mwaka 1971 hadi 1977. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari Kibaha kuanzia mwaka 1978 hadi 1981. Kamaliza kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Old Moshi kuanzia 1982 hadi 1984. Aliendelea na masomo yake ya juu kusoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Afrika Mweka kuanzia mwaka 1986 hadi 1988. Kisha alipata shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1989 hadi 1993. Baadaye alisoma shahada ya umahiri katika chuo kikuu cha kilimo nchini Norway. Safari yake ya siasa. Job Ndugai alianza safari yake ya siasa kwa mara ya kwanza alipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa tangu mwaka 2000. Alihudumu katika nafasi hii kwa miaka mingi. Baadaye alichaguliwa kuwa naibu spika wa bunge kuanzia mwaka 2010 hadi 2015 chini ya uongozi wa Spika Anna Makinda. Mnamo Novemba 2017, mnamo Novemba 17, 2015 Job Ndugai alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza. Alichaguliwa tena kwa muhula wa pili Novemba 2020. Kujiuzuru kwake, tunafahamu kwamba alijiuzuru pia. Mnamo Januari 6, 2022 Job Ndugai alitangaza kujiuzuru nafasi yake ya uspika. Uamuzi huu ulifuatilia na kauli zake zilizolalamikia mwenendo wa serikali wa kukopa mikopo mikubwa. Kauli hii zilizua mjadala mikali, kukosolewa na baadaye kiongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM alichotoka. Baada ya kujiuzulu aliendelea kutumikia kama mbunge wa jimbo la Kongwa. Ikumbuka kuwa Job Ndugai amefariki dunia leo tarehe 6 mwezi wa 7 2025 akiwa na umri wa miaka 62. Kifo chake kilitangazwa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini Wakristo tuseme Bwana ametoa na Bwana ametoa. Siku zote wanasema safari ya kifo ni safari ya kila mmoja na sio Kitu ambacho kinakwepeka, utake usitake, ni lazima unakufa. So tuendelee kumwombea na historia kwa fupi ndio hiyo. Nakupenda na tumtakie, I mean, alale mahala pema peponi. Bye bye.